Subscribe Mwananchi Digital.
Wazalishaji wa chumvi wilayani Uvinza mkoa wa Kigoma wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ubovu wa miundombinu ya barabara kufika eneo la kiwanda pamoja na ukosefu wa umeme kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO. Wakizungumza wakati wa ziara ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila alipotembelea kiwanda cha chumvi cha Jam Salt Mines Limited na Nyanza Mines Limited vilivyopo wilayani humo, wamesema changamoto hizo zimesababisha kushindwa kuzalisha kwa wingi bidhaa hiyo. Mkurugenzi wa kiwanda cha chumvi cha Jam Salt Mine Makbul Jaffer amesema changamoto hiyo imesababisha kutumia gharama kubwa sana katika kununua mafuta ya kuweka kwenye jenereta ili aweze kupata umeme, kwani umeme wa shirika la umeme Tanzania yani TANESCO bado haujafika eneo lake.
Ya chumvi tukaingiza mashine ndogo. Pamoja na hayo hivyo hivyo kulikuwa na changamoto nyingine ambayo tulikuwa tunaingia, tukasema wanataka chumvi laini, tukaleta na pia mashine ya chumvi laini ya kusaga na kusafisha. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi tumesogea na kweli tunashukuru Mungu sana. Lakini changamoto ambayo niliyokuwa nayo hasa kubwa sana ni barabara na umeme. Hiyo ndio kitu ambacho kinaniumiza sana, maanake hata hivi barabara nimejitahidi sana kwa kudhibiti, ndio maana tunafika huku. Sasa nguvu zangu badala ya kupanua zinaishia kwenye barabarani. Pia changamoto za umeme, natumia mimi generator. Sasa asilimia kubwa ya fedha naitumia kwenye generator. Sasa napotumia sipate fursa, kwa sababu umeme wa TANESCO utakuwa ni bei chini kuliko hata matumizi ya mafuta. Kwa hiyo naomba pia hiyo umeme ikija itakuwa ni vizuri, kwa sababu baadhi ya fedha badala ya kutumia kwenye mafuta tutakuwa tunatumia kwenye upanuzi wa majani ili production iweze kuwa kubwa na pia patokee ajira kwa watu wengi, na pia maendeleo ya kijiji naye pia kiwepo kwa kiasi cha kikubwa. Ndio kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa, serikali yako naiomba sana tena sana kunisaidia kuleta hiyo umeme na kuweza kunithibitia barabara. Sina mengi na nashukuru sana kwa wote ujumla. Asante.
Meneja wa kiwanda cha chumvi cha Nyanza Mine Boni Mwaipopo amesema mzunguko wa fedha katika chumvi wa wilaya hiyo unategemea uwepo na uimara wa uzalishaji chumvi. Amesema amekuwa akipata fedha za kigeni kwani 70% ya mauzo ya chumvi inayozalishwa inakwenda nchi jirani ya Rwanda, Burundi na Demokrasia ya Kongo.
Mwekezaji alipokabidhiwa kampuni hii ilikuwa na sehemu mbili za uzalishaji. Thermal plant ambayo ndio kiwanda ama mgodi mama wa tangu mwanzo ulipopata usajili wa kwanza, ambao tulikuwa tunachemsha maji ya chumvi kwa kutumia kuni na kutengeneza chumvi. Sasa hapo katikati ndipo alipoingia mwekezaji 1999 na kukuta kuna thermal plant, kiwanda mama, alafu kukawa na hii kama subsidiary ndogo na ma solar salt works. Yeye wakati huo anachukua mwekezaji alikuta hiki kiwanda kiko hivi. Sitazungumzia sana ya kiwanda cha moto kwa sababu kimefungwa tangu 2016. So, ilikutwa ni sehemu hii. Alipokabidhiwa alianza kwa kufanya kwanza ukarabati wa kiwanda kile cha moto, alafu baadaye akapanua, akafanya upanuzi huu mpaka sehemu hizi. Ilikuwa awamu ya kwanza ya upanuzi. Baadaye Akafanya upanuzi huu, kiwanda kimepanuka, ilikuwa nje niliona ni upande huu wa kulia na huku. Sasa imekaa kama bakuli hapa kidogo, kwa pembeni huku ndiko aliongezea. Wakati huu anafanya hilo, alifanya pia, alijenga pia refinery plant kwa ajili ya kusafisha na kusaga chumvi mwaka 2005 na 2006 kikaanza kufanya kazi kikisafisha tani 12.5 kwa saa. Sasa tumeendelea hivyo. Wakati huu anafanya upanuzi, upanuzi uliongeza uzalishaji hadi kufikia tani 18,000 kutoka 9,000 ambazo zilizalishwa mwaka alipokuwa anakabidhiwa kiwanda. Sasa fika 10,000 na 23,000. 18,000 ilikuwa ni kwenye kiwanda cha moto ambapo zilipanda toka 5,000 mpaka 18,000. Sasa mwaka 2013 alianza upanuzi zaidi kwa ajili ya kuongezea uzalishaji, na wakati huo kulikuwa na pressure pia ya NEMC kwamba kifungwe kile kiwanda. Kwa hiyo kaanza upanuzi huu hapa kwamba kwa sababu katika uzalishaji wa chumvi tunakuwa na sehemu tatu. Kwanza hapa source ya brine, ambayo sisi source ya brine ni
Amesema wamefanya upanuzi wa kiwanda hicho na kutarajia kuzalisha chumvi kutoka tani 23,000 ya hapo awali na kufikia tani 45,000 kwa mwaka 2020, hali itakayohudumia maeneo mengi zaidi. Msanjila amesema viwanda hivyo vinatakiwa kuongeza nguvu ya uzalishaji ili waweze kukidhi mahitaji ya ndani ya nchi, kwani hali hiyo imesababisha kuendelea kuagiza chumvi kutoka nchi za nje.
Hapo inakupa maswali kwamba chumvi yetu haitoshelezi, na serikali inachukua hatua madhubuti. Kama kitu kinazalishwa ndani na kinatosheleza, unaruhusiwa kuweka mazingira ya biashara yako ya ndani iweze kuuzika kirahisi. Kwa njia gani? Kwa kuweka kodi mahususi kwa bidhaa zinazoingia ili kufanya za kwako ziuzike kirahisi. Hatujafikia kwenye chumvi kwa sababu bado mahitaji ya nchi ni makubwa kuliko uzalishaji. Mfano mzuri kwenye sekta ya madini tulifanya kwenye makaa ya mawe. Tulivyoona uzalishaji unatosheleza, tukapiga marufuku kuingiza makaa ya mawe kutoka nje ya nchi. Na ndio maana migodi yetu ya makaa ya mawe imeweza kuzalisha na kufidi viwanda vya simenti, viwanda vya vinywaji na vyote kidhi hiyo. Na sekta ya chumvi pia iangalie, tunawashauri sana wenye viwanda wazalishe kwa wingi ili tuweze kukidhi mahitaji ya nchi. Ndio unaweza kuokoa hata zile hela za kigeni ambazo tunazitumia kuagiza chumvi kutoka nje. Na swali lingine.
Katibu wa wachimbaji mkoani Kigoma, Lista Kalegere, amesema ameziomba taasisi za kifedha ziweze kusaidia wachimbaji na kuwapa mikopo ya riba nafuu na fursa za kifedha zilizopo ili waweze kujikwamua katika maisha yao.
Tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini kwa kuonyesha uongozi kwa vitendo, kuja kuwatembelea wachimbaji. Wote mmejionea, ameenda mpaka sehemu ambazo nyingine ni ngumu kupitika kwa maana ya mazingira na miundombinu kupitika, lakini amezunguka kote kwa hali ya kutosha kuja kuhimiza. Lakini kubwa zaidi kulingana na swali lako, sasa hivi ni serikali ya vitendo. Serikali yetu ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetoa upendeleo wa dhati kwa wachimbaji madini. Kama wengi mnavyokumbuka, ni kipindi kifupi tu kilichopita baada ya kuingia madarakani, ameondoa tozo ambazo zilikuwa kero kwenye uchimbaji na shughuli za uchimbaji. Sasa hizi ziara ni mwendelezo, kwanza kuona nini maendeleo ya wachimbaji baada ya kuondolewa kero zile, Kodi na mambo mengine yote ambayo walikuwa yanawakabili wachimbaji. Lakini la pili, uanzishwaji wa mambo ambayo ni msaada kwa wachimbaji, masoko na utaratibu mzima. Kwa ziara hii ya katibu mkuu ambaye sasa ndio mtendaji mkuu wa wizara chini ya Wizara ya Madini ni kuhakikisha uchimbaji unazitumia fursa zilizopo, lakini vile vile kutambua changamoto wanazokabiliana nazo, kwa sababu changamoto hizi tunaamini zipo za muda wa kati, muda mrefu na za muda mfupi. Ni zipi nyingine ambazo zinawakabili kuweza kurahisisha shughuli zao, kuweza kupata serikali kuweza kupata mapato, wao kupata uchumi na jamii nzima kuweza kunufaika, ni nini na nini kwa kujionea yeye mwenyewe nini na nini ambacho serikali inaweza ikafanya kuweza kumsaidia mchimbaji.
Nini?
Kimsingi Kigoma tuna madini mbalimbali, lakini kiujumla changamoto kubwa ya kwanza ambayo tumekuwa tukipigia kelele mara nyingi ni kufikishiwa umeme kwenye maeneo ya uchimbaji. Lakini changamoto ya pili, miundombinu ya barabara kwenye maeneo yetu ya uchimbaji bado sio rafiki. Kwa hiyo hiyo ni ambayo inaathiri sana uchimbaji. Lakini la tatu ni masoko, kwa maana baadhi ya madini ambayo yanazalishwa hususan chokaa ambayo inazalishwa kwa wingi sana Kigoma bado haijapata masoko ya uhakika kwa ajili ya kuweza kuuza na kuendeleza. Lakini hili lingine la tatu niliongelee kwa mapana zaidi. Mkoa wetu wa Kigoma bado haujaunganishwa kwenye gridi ya taifa, kwa hiyo haijapata umeme wa kutosha. Kwa uchakataji wa maana ya viwanda vikubwa bado umekuwa changamoto. Tunafahamu kuna mradi wa kuunganisha gridi ya taifa ambao unakuja, tunaamini utakapokamilika utaendelea kuzifungua hizi fursa kwa kiwango cha kutosha. Lakini vile vile nitumie fursa hii vile vile kualika taasisi za kifedha kuweza kuwasaidia wachimbaji wote kwa ujumla, sio wa Kigoma pekee, lakini Tanzania nzima, waweze kupata misaada na ya mikopo na fursa nyingine za kifedha, kwa sababu uchimbaji unalipa na wachimbaji wanaweza kulipa kwa taratibu hizo. Ya sheria ya madini ya mwaka 2017 chini ya sheria mama ya 2010 yameweka wazi tozo mbalimbali zinazotakiwa kutozwa kwa mchimbaji mdogo. Kwa hiyo miongozo ambayo imetoka mpaka sasa ni miongozo ambayo ni rafiki, na tunashukuru kwa mkoa wetu wa Kigoma, halmashauri zetu kwa sasa wameendelea kupata hizi elimu mbalimbali, na tunaamini baada ya muda, kadri muda unavyozidi kwenda zitaendelea kusaidia. Lakini tuko kwenye mchakato vile vile wa kuendelea kuchukua maoni kuhusu tozo mbalimbali za madini ili ziweze kumsaidia kuangalia serikali inaweza ikafanya nini ili kuweza kumsaidia huyu mchimbaji mdogo aweze kunufaika na anachochimba, lakini serikali iweze kupata zaidi na uchimbaji uendelee kukua kwa kasi.
Ndio.
Kwa jina naitwa Lista Balegele, ni katibu wa chama cha wachimba madini mkoa wa Kigoma na katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania.
Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.